Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tiffah Nillan Zuchu na hawa watoto hapa bwana. Zuchu mara nimetoka kuletea video ambayo Zuchu Tiffah alikuwa anamlalamikia kwamba Tiffah kaachwa, hajui kucheza. Ilikuwa ni ngoma ya kwake Zuchu Antena. Sasa uchezaji wake, staili zake zile, Tiffah na Nillan wakawa hawazijui, lakini hapa imepigwa Comasava ya kwake Diamond Platnumz. Basi Tiffah na Nillan ni wanacheza na kuenjoy kweli kweli, hii wanaifahamu hatari. Sio ile ya Zuchu ambayo ni ya Antena, hii ya Comasava basi wanaifahamu hatari. Na huyu akasema kwamba huyo mtoto alovaa pinki ndo nani, mbona sura ngeni? Sasa kwamba ndugu zake Zuchu hao, mtoto wa kaka yake Zuchu, mbona Zuchu humposti sana, labda kama humfuatiliagi tu. Kwa sababu kwamba Zuchu kila nyimbo yumo tu, sasa kwamba ni humu tu mpaka rizike. Akasema kwamba kama babysitter. Kwa sababu kwamba yani najivunia mwili wangu na zeka na wembamba wangu. Akasema pia kwamba una maana gani kwa Petimani? Huyu akaja akasema kwamba Mai Zuchu ndio maana kamwili kake nakapenda, yani pote pote yupo. Kwa sababu kwamba sisi tunacheza ngoma za Diamond, anasema wenzetu wanacheza ngoma za baba zao. So huyu hapa anasema eti sisi tunacheza ngoma za Diamond, wenzetu wanacheza ngoma za baba zao. Huyu akaja akasema pia kwamba holiday enjoy your family. Kwamba holiday enjoy your life family. Kwa sababu kwamba the girl in pink akaweka emoji za moto, kwa sababu kwamba ni humu tu. Huyu akaja akasema mimi nawapenda hawa watu, hakuna dagaa nyama, nyama nyama dagaa, dagaa tafuteni hela. Kwamba hakuna dagaa nyama, nyama nyama, dagaa dagaa, tafuteni pesa. Yakaza kwamba sasa Diamond aweke ulinzi mkali kwa Tiffah, anasema kwamba utalipwa kama ulivyotenda. Kwa sababu kwamba Zuchu acha watoto wakasome jamani. Huyu akaja akasema ni mwendo wa Comasava mwanzo mwisho, watu wanaenjoy na kufurahi. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba yani Zuchu anaonekana amefurahi kutoka moyoni. Kwa sababu kwamba kama hapendwi, wanaopendwa mbona hawakabidhiwi watoto na familia wakatoka nao. Punguzeni midomo jamani. Huyu anapendwa ni wakati wake Zuchu, mwachele enjoy. Huyu hapa anasema eti kama Zuchu hapendwi, kwa nini hao wanaopendwa wasipewe watoto wakatoka nao? Kama ambavyo Zuchu amepewa watoto na familia, atoke nao. Huyu akaja akasema kwamba big fans, nice vibe, good vibes only. Wanaume ndo vitu wanapenda utotototo, sio muda wote mtu yupo serious kama yupo jeshini. Sema Zuchu bwana, dem simple sana, yani mwenetu hapa kuna namna. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi napenda by the way Zuchu anavyo enjoy na watoto. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba Zuchu ni mtoto wa 80 hivi, lakini tabia zake ni za mwaka 2005. Kwa sababu kwamba she was born in 1993, very very young. Kwa sababu kwamba nyie Zuchu kuna watu anawaumiza roho maskini, ndio ishatokea. Anasema kwamba mimi nawapenda hawa watu kwa sababu kwamba sana tuna bado wakimuona hivi roho zao zinawauma. Huyu akasema pia kwamba mom and his kids and his kids enjoying. Huyu akaja akasema and her kids, sio his. Kwa sababu kwamba kukupenda tu, anasema kwamba kukupenda tu unatuwakilisha vyema sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu upo kama kitoto fulani hivi. Kwa sababu kwamba huyu hata akiwa mama hapati tabu. Anasema kwamba maana ye mwenyewe ni kama mtoto mtoto vile. Yakasema kwamba yeye ndo kawa mtoto sasa. Yakasema kwamba anaenjoy kushinda hata watoto. Kwa sababu kwamba jamani, kumbe queen wangu ni mtoto wa mwaka 2000 na mniambii. Nampenda sana huyu, sijutii kukupenda Zuchu. I love you so much. Kwa sababu kwamba Zuchu anaenjoy zake tu kwa sauti ya Chimama. Yakasema kwamba Zuchu kama mtoto, Zuchu kumbe katoto kwa 2000. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje Zuchu kama mtoto, Allah kupe maisha marefu Zuchu, yenye furaha na amani, afya njema mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu kumbe katoto, kwa kwamba yani ukafanana na vitoto kweli. Anasema kwamba umewapa furaha, hawatasahau maishani mwao. Zuchu anacheza na watoto wenzie hadi raha. Zuchu kama mtoto mdogo vile. Wenye roho mbaya wako wengi sana. Baba T, Zuchu ni mmoja tu. Yakasema pia kwamba jamani, Zuchu kama mtoto, anasema mwepesi sana, hongera sana kwa furaha ulionayo. Anasema wengine hawana, ubarikiwe sana mno Zuchu. Huyu hapa anasema kwamba wenye roho mbaya wako wapi? Baba T ni mmoja tu. Amerudia comment by the way. Jamani, Zuchu kama mtoto mwepesi sana, hongera sana kwa furaha uronayo, wengine hawakubarikiwa. Amerudia pia comment huyo. Do. Yakasa anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu you are so nini hii? Anasema you fit in any situation. Kwa sababu kwamba family kwanza. Malkia anakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba du, yeye ndo kawa mtoto sasa. Huyu akasema kwamba kukupenda tu Zuchu ndo kitu najua. Jamani, kumbe Zuchu wangu ni wa mwaka 2000. Yakasema kwamba budget ya Zuchu ni ndogo sana, yani kapo natural kinoma, alafu bonge la manzi. Yakaja sasa pia kwamba kitu nimegundua NILLAN anampenda sana Zuchu. Family kwanza. Malkia anakupenda sana Zuchu, katoto cha mwaka 2000. Dada anapenda sana kucheza huyo. Furaha ndiyo kila kitu katika maisha. Furaha maizuu, ukiwa unacheza na watoto na wewe kuwa kama mtoto. Nawapenda sana, ndio maana walimu wa chekechea hufanya hivyo. Zuchu kaguzi, nikupe hongera sana zako mama. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo?
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.